Safi kabisa. Mabibi na mabwana, kupitia kwa hii channel ya Kenyan Media tumekuwa tukisema kwamba katika ulingo wa siasa chochote chaweza kutokea. Sasa hivi kutoka familia ya Uhuru Kenyatta imeweza kukataa ombi lake rais ama ombi lake naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kutaka kwamba waweze kupatanishwa naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nani alikuwa anajua, mtazamaji wangu, kwamba itafika wakati ambapo Rigathi Gachagua ataweza kumtafuta Uhuru Kenyatta ili waweze kureconcile rais mstaafu ambaye Rigathi Gachagua aliweza kuchongoa, aliweza kumvua heshima, aliweza kumtusi, aliweza kumkanyagilia chini siku ile ya tarehe 13 Septemba mwaka 2022 walipokuwa wanainua Biblia ya kiapo na mwenzake ambaye ni Rais William Samoei Ruto kupitia kwa ukumbi wa Kasarani. Nani alikuwa anajua kwamba ipo siku ambayo itafika Rigathi Gachagua aanze kulilia Uhuru Kenyatta? Karibu niweze kukuelezea kila kitu ambacho kimeweza kutokea kutoka kwa familia ya Kenyatta, niweze kukuwekea mpaka evidence uweze kuisikiliza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba kama haujaweza kupiga subscription, yani ikimaanisha kwamba kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sapa, alafu uweze kulike video, kisha ukipendezwa unaweza ukaishia. Alafu kwa wale shabiki zetu ambao walikuwa wamepiga subscription na wanarejea na wanaendelea kurejea hapa hivi kutazama hii video, nyinyi ni watu wa maana. Nachukua wakati huu niweze kuwashukuru kwamba nyinyi ni watu ambao mnazidi kutupiga sapoti. Naibu Rais Rigathi Gachagua siasa zake zinazidi kuyumbayumba, haswa baada ya kwanza kuonyeshwa madharau ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Sikiliza hapa hivyo ndio niweze kukuwekea evidence ambayo niko nayo hapa hivi. Growing rifts in Kenya Kwanza 2032 succession antirogues, perceived rebellion in Mount Kenya and an onslaught from Azimio have forced Deputy President Rigathi Gachagua back to the drawing board. Sikiliza. For the first time since he roamed to the victory, the deputy president has exposed political panic, hinting at reaching out to his nemesis and former President Uhuru Kenyatta. For the first time, Rigathi ambaye watu walikuwa wanasema kwamba ni msema ukweli mjasiri, ameweza kuonekana akiwa ameogopa, ameweza kuonekana akiwa amechanganyikiwa, ameweza kuonekana akiwa ni kana kwamba mtu ambaye ameweza kutengwa. Take a second, angalia hii video hii ambayo imeweza kutoka State House. Huyu ni Rigathi Gachagua ambaye inaonekana kwamba ameweza kutengwa kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika muungano wa Kenya Kwanza, na kitu hichi kimeweza kufanya Rigathi Gachagua kuweza kuchanganyikiwa na kuweza kukimbilia kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. For the first time since he roamed into victory, the DP has exposed political panic, hinting at reaching out to his nemesis and former President Uhuru Kenyatta. The deputy, who had facetiously demonized Uhuru during the campaigns and branded him a thief who left back a dilapidated economy, has offered an olive branch to the former President Uhuru Kenyatta. Nani anakumbuka William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua wakitusi rais mstaafu kwamba aliweza kuiba pesa zingine, sijui akaweza kudeposit kwenye nchi gani ile. Kuna nchi fulani, kuna nani anajua ile nchi ambayo walikuwa wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa akachukua kule? Kama unajua niambie hapa hivi. Kuna nchi fulani nimeweza kusahau kidogo, mtaweza kuniwia radhi. Akaweza kumchongoa, wakaweza kusema kwamba waliweza kuacha store ikiwa empty, hata panya walikuwa wanakufa, wakaiba pesa. Sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye mtu wa kwanza kabisa kuweza kukimbilia kumtafuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ili waweze kuungana pamoja, ili waweze kusalimiana, ili Uhuru Kenyatta aweze kumwachia Mlima Kenya, aweze kumbariki.
Pesa ya Kenya yote Saa ile waliona uchaguzi umeharibika, walibeba na magunia. Hata hii petition huyu mzee ya maandamano hakuwa anataka, alisukumwa aweke petition to allow them room wakati ya Supreme Court inasikiza kesi, waibe mali ya Kenya. Between the time IEBC announced William Ruto as president and the day he was sworn in, they looted more than 24 billion shillings in this country. Sisi nilisema pale siku ya inauguration, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tulikuta store hakuna chochote, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula.
Kitu ambacho kimeweza kumfanya Rigathi Gachagua kuweza kukimbilia Uhuru Kenyatta. Kuna tetesi kwamba Rigathi Gachagua wameweza kukosana na aliyekuwa waziri wa biashara Bwana Moses Kuria pamoja na Ndindi Nyoro na mwingine ambaye anafahamika kama Kimani Ichung'wah. Wote viongozi hawa wameweza kukosana kabisa, kitu ambacho kimeweza kufanya hata wakati mwingi unakuta rais yuko na Ndindi Nyoro, yuko na Kimani Ichung'wah. Umeweza kuniona mtazamaji wangu akiwa amemtenga nani? Akiwa amemtenga naibu rais Rigathi Gachagua. Unanielewa? Sasa hivi naibu rais ameweza kukimbilia kwenye familia ya Uhuru Kenyatta, lakini familia ya Uhuru Kenyatta imeweza kutuma ujumbe kupitia kwa Jeremiah Kioni ili kuweza kufikisha kwake naibu rais Rigathi Gachagua. Sasa hivi ndio wakati Bwana Rigathi Gachagua ameweza kugundua kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu wa maana, anapaswa kuweza kuongeleshwa baada ya kuweza kuorganize kikundi ambacho kiliweza kuiba mbuzi wake Uhuru Kenyatta kutoka Northland Forest, baada ya kuweza kuorganize kikundi ambacho kiliweza kuharibu kampuni yake Mheshimiwa Raila Odinga ya Spectre ya gesi hapa nchini kipindi kile cha maandamano. Kumbuka kwamba ukimkosea Uhuru Kenyatta umekosea na Raila, ukikosea Raila umekosea Uhuru Kenyatta. Hata mashabiki peke yake, mashabiki sisi wa Azimio tutataka kweli Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kupatana na huyu mtu ambaye anafahamika kama Rigathi Gachagua. Yale madharau yote ambayo ameweza kumuonyesha, mara anamtusi yeye ni mwizi, mara anamtusi kwamba aliweza kuiba pesa zote akamaliza kutoka kwa store. Ha? Mara ndio huyu anajibu Mama Ngina Kenyatta, bibi wa heshima bwana, bibi wa heshima, bibi wa taifa wa heshima, anamjibu anamtusi hadharani. Ha? Anyway, ningependa niweze kukusikilizisha sauti yake Jeremiah Kioni ambaye inaaminika kwamba imeweza kutoka kwa familia ya Bwana Uhuru Kenyatta ikimuendea direct Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akilia na kuweza kuomba kwamba aweze kupewa chance ya kuweza kuongea na Uhuru Kenyatta angalau aweze kureconcile ili Mlima Kenya ikue pamoja, baada ya kuweza kuona kwamba hii serikali imeanza kumtenga. Ha?
Mambo ya Mlima Kenya, ako na shida ya Mlima Kenya kwa kichwa yake.
Kwanza pekee.
Nimeona akisema ati anamtafuta Uhuru waongee. Uhuru hana haja ya kuongea. Ako na haja gani ya kuongea? Yeye aliongoza Kenya, amemaliza, ameondoka.
Lakini Jeremiah, mazungumzo husuluhisha mambo mengi.
Wewe ngoja kitu, wewe ngoja, hata kama wewe pia uko na hiyo akili, shauri yako.
Naam.
Wewe uko umechukua kiti kwa ile njia ulichukua. Kama ulipitia kwa mlango ama kwa dirisha, wewe ndio umekalia. Endesha na staili yako. Hapana enda kutafuta tafuta watu. Kama hapo mbeleni umetukana watu miaka ngapi? Umetukana watu tangu 2017. Mdomo tu ilikuwa ni kupanda mbegu ya chuki, ya chuki, ya chuki. Mpaka mwishowe mmetembea hapa Northland, mmeiba kondoo, mkasema mtaenda kukojoa pale Ichaweri kwa gate, mtaenda mtoe suruali mkojoe hapo na mjisaidie. Saa hii ndio umeanza kufikiria unaweza tafuta Uhuru muongee. Yeye anaongea, kama ungetaka kusikia Uhuru akiongea anasema punguza gharama ya maisha ya watu. Yes, sikiza, kulikuwa na kazi kwa vijana, kulikuwa na sababu gani? Leo nimemsikia William Ruto akiwa kule for the first time tangu 2016 akisema ati Uhuru alikuwa na maono. Kwa hivyo kuna kitu kinaumana kwa hawa watu, kuna kitu kinawaraba na ni vizuri waulize wenyewe, kwa sababu mimi siko kwa hiyo nyumba, hivi siko kwa hiyo nyumba.
Naam. Yuko hapa mmoja wao.
Na utasikia wameanza kutengeneza maneno kwa sababu ile kujipiga kifua na kuinua madharau mengi, kuona watu hawana maana, wameona ya kwamba hakuna pahali inawapeleka.
Naam.
Lakini wajue ya kwamba kuna makosa mengi Unaenda kumweka mpaka bunduki kwa kijana Jomo nyumbani ya former president. Unachukua security ya MAMA Ngina. Unafanya ngoja kidogo. Wewe ndio umeuliza.
Naam.
Umechukua security ya MAMA Ngina, umechukua security ya former president mwenyewe ambaye anatambulika Afrika mzima. Alafu unakuja kwa TV kusema unataka kuongea naye, hata kuja hapa ni kumkosea heshima. Yes. Kwa nini?
Umeweza kusikia kutoka maneno kutoka kwa familia ya Kenyatta. I'm very sure hii ni message ambayo imeweza kutoka kwake Uhuru Kenyatta ikiwa inaelekezwa moja kwa moja kuelekea kwake Rigathi Gachagua. Unanielewa mtazamaji wangu? Hii ni message ambayo imeweza kutoka kwake Uhuru Kenyatta ikielekezwa kwake Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akilia kwamba anataka aweze kupatanishwa na Uhuru Kenyatta wazungumze baada ya kusemekana kwamba kimeanza kumramba. Kama umeweza kumsikia Bwana Jeremiah Kioni vizuri, ameweza kusema kwamba Rigathi Gachagua yuko mbioni kumtafuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Rais William Samoei Ruto na yeye yuko mbioni kuweza kumtafuta rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kuna kitu ambacho kinazidi kurambana hapa katikati, na ndio maana wanakimbilia kwake rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Umesikia akielezea kwamba Uhuru hana haja ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kuzungumza na viongozi hawa. Kama wanataka kuweza kuzungumza na rais mstaafu, kitu cha kwanza warudishe mbuzi, kitu cha pili wapunguze gharama ya maisha, kitu cha tatu waweze kurudisha kazi mitaani, pamoja na kuweza kurudisha kitu ambacho ama miradi yote ambayo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anafanya iweze kuhakikisha kwamba inafanywa, pamoja na chama cha Jubilee kiweze kuheshimika. For the first time bana, niliweza kusikia William Samoei Ruto akiongea kutoka upande wa ilikuwa Kisumu, akimsifia Uhuru Kenyatta akisema eti kwamba my predecessor alikuwa na maono ya kuweza kuanzisha ile meli upande wa Kisumu. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Baada ya Gachagua kuweza kutumiwa ujumbe kutoka kwa familia ya Uhuru Kenyatta, na meseji hii kutoka kwa familia ya Uhuru Kenyatta imeweza kupitishwa kupitia kwake Jeremiah Kioni kuelekea kwake Gachagua, na Gachagua amekuwa akilia kwamba anataka aweze kupatanishwa na Uhuru Kenyatta angalau wazungumze ili Mount Kenya iweze kukua karibu. Wewe ungependa Uhuru Kenyatta waweze kuzungumza na Gachagua baada ya Gachagua kuweza kipindi ambapo Gachagua anazidi kumdharau Raila Odinga, kipindi ambapo Gachagua anazidi kumdharau rais mstaafu, mara akaanza kumtusi yeye ni mwizi, kipindi ambapo Gachagua aliweza kuorganize goons wakaweza kuiba mbuzi, kipindi ambapo Gachagua na wenzake wanazidi kupiga chama cha Jubilee vita. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription ili tuweze kukua familia kubwa, na rejea na mingi tena zaidi.